Ombi la moto na kutenganishia vitu usivyoviona, lakini kila wakati vimekuvuta nyuma. Kuna watu walijua utaendelea. Kuna maroho zinakutambua wewe ndio haujui. Kuna anga inakupigia makofi, lakini hauoni makofi yenyewe. Kukuja kwako hapa hata si faida kwako, ni mavuno ya kesho. Umekuja kuombea watoto wako wainuke vile wewe uliinuka ukashika baba yako mkono. Jiulize, ni nani atakushika mkono kesho? Hawa watoto unaona mmelea hawa wadogo hawa ndio macho yenu. Nawaambia ukweli, wakati utakuwa wendi kazi, we umeketi pale unasongeza tu ng'ombe ama unaangalia ng'ombe, ndio watoto utamuona mtoto anakuja na bag, roho yake itafurahi. Ni Mungu anakulipa chenye ulimfanyia kupitia uzao wa tumbo lako. Uliwatakasa watoto wako ukawapaka mafuta ili kesho wakuondolee aibu. Ninatumia Roho Mtakatifu kukutakasa. Ninatumia njia ya moto kukutakasa. Bora uwe na imani. Bora usikie nafaa kutoka mikononi mwa utumwa wa Wamisri. Mimi si Misri, mimi ni Mwisraeli. Na mimi si tu Mwisraeli, mara naangalia Misri, mara naangalia mbele, naogopa kuungana na Wagoshen, maana mbele kule kuna gharama. Beta nikae katikati, nionenge Waisraeli, naona Wamisri. Utavutwa shati na Wamisri, utakufa nao kifo chenye Mungu aliwapangia. Wamisri walikuwa watu ambao hawana Mungu. That's why Mungu alisema, Moses, enda uniokolee Waisraeli watoke katika utumwa wa Wamisri. Mpendwa, na kuombea sana. Dada, natamani uone yenye huwa unaota. Natamani upate promotion. Natamani uone wingu likifunguka mbele zako. Natamani uone yale hujawahi ona, na yapo kwa anga yanatazamia wewe. Watu wamekusukuma mpaka kwa ukuta. Ninapokuombea ombi la kuvunja madhabahu, tuangalie vile maandiko yalininenea. Kuna mtu anaitwa Elisha. Elisha alikuwa nabii wakiwa na Elijah baba yake wa kiroho. Elijah alikuwa baba wa kiroho wa Elisha. Na Elisha alimwamini baba yake wa kiroho, maana Biblia inasema walikuwa tu wawili. Inamaanisha Elijah alikuwa na perform miracles, lakini watu hawamfuati. Lakini Elisha akajitokeza akasema, nitafatana na Elijah, maana Elijah anaweza nisaidia kesho. Chenye nataka kwa Elijah ni kitu kimoja. Watu walikuwa wanasema mambo mengi kwa Elijah, lakini Elisha akasema, mimi si Misri, mimi natamani kuwa Mgoshen. Hakusikiliza watu, alisikiliza Elijah na akaangalia kuwa mmoja kati ya Wagoshen. Lazima utukananwe ukiwa karibu na nabii. Ukiwa mwanamke lazima wakubandike waseme wewe ni bibi wa nabii. Hayo yote yasikujalishe. Ni anga ya kukurudisha Misri, lakini omba Mungu uangalie Goshen. Ukiwa karibu na nabii, ukiwa mwanaume, lazima wabadilishe waseme kitu tofauti na kile unachojua. Usiangalie nyuma. Watasema unatumiwa, wanasema wanakupumbaza, wanasema wamekubrainwash. Wewe usiangalie wa Misri, wana silaha, Wana magari, wana kila kitu, lakini usiangalie nyuma. Angalia nabii wako na uangalie wa Goshen. Hayo yote lazima yapite, lazima yapite, kwa sababu kuna watu hawataki kukuona mahali ulipo, kwa maana wewe si Misri, wewe si Mwisraeli, unatamani kuwa Mgoshen. Haleluya! Aliyetazama mbele hatarudisha mawazo nyuma, hata wapinge, hata wakutese, hata wakuseme, wewe angalia mbele. Ukisikia ilikuwa vigumu Waisraeli kutoka Misri, Wamisri walikuwa na lugha. Wakati walikuwa na lugha, baada ya kuvuka bahari la Shamu, Mungu aliambia Moses wasifurahie, lazima waende kipimo cha imani. Simamisha ili kijiti mbele yao, kitageuka kikuwe nyoka. Atakaiangalia nyoka ya shaba, nyoka kubwa, atakaiangalia atapona. Atakayesema arudi Misri, nyoka vinyoka vidogo vitamuuma, vina sumu kali sana. Mimi nimekutoa Misri, haujafika mama, maana sijakuhakikishia ombi la moto. Wakati Moses alisimamisha fimbo, watu walikuja bado wanawafata, wakauliza, huyu mganga na mchawi ndio ulikuwa unafata? Lakini waliangalia ile fimbo, nyoka ya shaba ile, nyoka ya shaba ile, walijua ndio ile iliwapitisha katika bahari la Shamu. Maana ile fimbo iliyowekwa juu ya maji ndio ile fimbo iliyosimamishwa, wakapita. So mwanadamu akasema, hata kama ni nyoka hiyo sitaki kujua, ninakumbuka mahali ilinitoa. Hata kama ni nyoka, ninakumbuka iligawanyisha bahari la Shamu. Hata kama ni nyoka, ninakumbuka ilisababisha tukatoka Misri. Mimi nitaitazama, sitatazama nyuma tena. Ninasema kumbukeni mahali neno la Bwana limewatoa. Hata kama watu wataleta mambo mazito kwako, wewe tazama mahali neno la Jehova limekutoa. Kwa maana kumbuka, ni Mungu alikutoa mikononi mwa watumwa. La sivyo ungelikuwa ulikufa kitambo. Kuna watu wako hapa, hata kaburi zenu zingekuwa zilimea nyazi, wanachunga juu yake ng'ombe. Kuna watu wako hapa, hata watu wangekuwa walikusahau. Kuna watu wako hapa, hata nyumba yake ingekuwa sasa ndio inabomoka. Lakini kwa neema ya Jehova akakufunika. Usimwaibishe njiani. Usiaibishe Mungu aliyekutoa Misri njiani. Usigeuke ukamwacha. Biblia inasema Raheli analilia watoto waliachwa, kwa maana sauti ya watoto inalilia njiani. Wacha tulilie Yesu. Ninapokuombea ombi la moto la utakaso, shika imani, kwa sababu natamani uone mema na moto wake ndani mwako, ndani mwa maisha yako. Mungu alimwambia Elisha, waambie hawa watu walisema hivi, mji tunaokaa ni mzuri, tuna watoto wazuri, lakini hawaoleki. Tuna ng'ombe nzuri, lakini hazitoi maziwa. Kuna mashamba mazuri, lakini hayatoi mazao. Watoto wetu wakishika mimba zinatoka. Elisha akawaambia, dawa ni moja ya kuponya mimea, ya kuponya mimba za watoto, ya kuhakikisha familia zenu zina amani. Dawa ni moja. Dawa ni moja, kama ya Wamaasai. Haleluya. Unajua dawa ya Wamaasai? Maasai anatembeanga na dawa yenye amechemsha.
Ukimwambia ni kichwa anakupa hiyo dawa. Ukimwambia ni kansa atakupa hiyo dawa. Ukimwambia nyota atakupa hiyo dawa. Ukimwambia kufukuza mapepo atakupa dawa. Inakuanga. Sema amen. Haleluya. Hapo ndio wanasema imani ni kuwa na uhakika. Jehova atukuzwe. Yesu ainuliwe. Niliona wakati mwingine kwa mtandao mchungaji mmoja akachapa mtu pap. Pasa mwingine akanipigia akauliza, uliona kwa mtandao kuna wachungaji siku hizi wanachapa watu? Nataka kueleza hivi, huyo mwenye alichapwa ni wewe. Huyo mwenye alichapwa ni wewe, na alienda kushtaki amechapwa. Enda usikie atakwambia alipata muujiza. Kila mtu ana njia yake. Kila mtu ana njia yake. Haleluya. Haleluya. Unapo angalia Elisha alipoletewa, aliwaambia nendeni kwa nyumba zenu. Wakaenda kwa nyumba zao. Nileteni chumvi katika nyumba, kutoka ndani mwa nyumba yenu. Wakaenda wakaletea Elisha chumvi. Elisha alitumia chumvi yao kuwaponya maji yao. Mimi Asheri natumia imani yako kuponya unachohitaji. Jehova tukuzwe. Ni wewe tu na uwezo juu yako mwenyewe kupitia mikono ya nabii. Kinapokuja kinaingia na kurudishia na unaona mema. Kwa hivyo tunaanzia na moto hapa. Hiyo ndio utaratibu wa kuvunja madhabahu. Kuvunja madhabahu si kuomba. Then unataka useme ni hivyo tu. Nakwambia hata Elisha alipowekewa chumvi akatupa ndani ya maji, walidhani itakuwa black, ilikuwa tu maji. Hata ilikuwa tu maji safi tu, maji masafi tu. Wakakoroga maji safi tu, lakini tofauti ni kuonja, test. Ikawa si ya kuona na macho, ni kutest. Na wakajua tukitest, wakakunywa, wakangoja mimba zitoke, hawakuona. Wakangoja mifugo ikufe, hawakuona, kwa sababu walionja. Ninapokuambia utabarikiwa, nataka uone, uonje kubarikiwa. Ninapokuombea hapa, nataka uone unaweza barikiwa. Kwa njia gani? Kwa njia gani? Jaribu imani yako baba, uone kama Mungu hata kufungulia milango. Jaribu chochote ambacho uko nacho. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo naanzia hapa. Hawa ni wakuvunjwa madhabahu waliokubali. Naanzia hapa. Ukimaliza utanawa hapa. Maana ya kunawa nimesema na kuondolea na kutenganisha na ukoo. Hata Herode alipoona Yesu amehukumiwa, alilia sana. Akasema hapana, hao na judges wakaenda wakanawa, wakasema hii imeisha, damu yake isikuje juu yetu na isifuate watoto wetu. Tumetenganishwa. Kunawa tu, walinawa tu mikono, wakasema imekwisha. Maombi ni tofauti. Ukitoka hapa utakuja upige hapa magoti. Magoti hapa. Hapa kuna mkate, hapa kuna kikombe cha divai. Ukinawa pale utachukua hii serviette ujikaushe. Utakuja upiga hapa magoti. Nitakupea kikombe cha madhabahu. Tunatenganisha madhabahu ya kwenu, tunakupa madhabahu yako. Ukitoka hapa unakuja unapiga magoti hapa. Unawekewa alama ya mafuta. Alama ya mafuta. Nisaidie Bishop, bado iko kule kwa meza. Alama ya mafuta na pembe. Siwezi kuwekea na mkono, nitakuwekea na pembe. Pembe. Mungu aliyetengeneza Ng'ombe ikawa na pembe, ng'ombe ni pembe, pembe ndizo kinga na silaha za ng'ombe. Na ukiona ng'ombe ikiwa na pembe ndefu, hata wewe mwenyewe, hata kama unauoga, hata kama haiwezi kufanya chochote, wewe unatoroka. Na kwa ndoto ukiona pembe ya ng'ombe unatoroka. Why? Ina kazi yake. Ukimaliza kuwekewa mafuta ya pembe, unasimama hapa, kanisa linakuinulia mkono kuweka muhuri ya kuamini, unafunguliwa. Then unawekewa mafuta Bible, unawekewa manukato. Ukimaliza utaenda pale, uketi pale, ujiaminie. Nitakupa kikombe tofauti na divai ambacho nitakupea, utakunywa. Tukimaliza wote tutarudi tupiga hapa magoti, nikuwekee mafuta kwa mikono zako, nikuwekee na kingine ambacho ukimaliza utasimama na kumshukuru Bwana. Kushukuru ukiwa na lolote, sadaka ya madhabahu chukua kutoka kwa madhabahu. Kuna mambo usingoje uambiwe, kuna mambo unafaa kufikiria kutenda. Mimi nimeombewa, hii ni sadaka yangu ya madhabahu. Kuna sadaka ya madhabahu ya kumshukuru Bwana na kuna sadaka ya kufunga ya madhabahu ya nyumbani. Hapo ndipo watu wanakosa kuelewa. Nikikwambia hata gharama yenye nakwambia ni yako tu, kwa sababu hivi vitu vyote ni gharama. Ukumbuke we mwenyewe inafaa utoe sadaka ya madhabahu. Inategemea nawe unatoa sadaka ya madhabahu kwa njia ipi. Ukiwa we ni Mgoshen, utawaza kutoa mema kwa maana unataka mema. Na ikiwa ni Mwisraeli, unasema hata nikitoa 500 ni sawa tu. Na ndio unakuta Wamisri wanakufuata usiku na mchana. Unaanza kusema nikiangalia nyuma naona Wamisri, nikiangalia nyuma naona Wamisri. Na Wagosheni wanasema nikiangalia mbele naona Musa, nikiangalia nyuma naona Waisraeli, hawaoni Wamisri. Kuna watu ambao hata magonjwa haingii kwa nyumba yao. Kuna watu ambao hata umaskini hauingii kwa nyumba yao. Wana vyakula mpaka kwa kila mahali, lakini panya hakuna, hata menda hakuna. Sema amen. Na wewe huna chochote, lakini panya na menda hata ulali. Si ni ukweli? Kwa sababu gani? Kutosimama na Mungu kwa njia iliyo sawa. Haleluya. Kwa sababu gani? Walikuwa na mioyo mizito. Kuna lugha ya kiroho inaimbaje? Nyimbo ya kiroho inaimba hivi. Kwa lugha fulani sijaijua sana, lakini naisikianga na inanipendeza ingawa sielewi, lakini mtu aliniambia inasemanga hivi: Musa yatanga rogendo rokuzya mukanani rwali rogendo rudinyu nibatanga kuranga Musa muzi bwangu mukanani mukibara chobumenyo chakwaragwa na Nyasaye nubumenyo bwemiga Musarara na Haruni bali nende linyangana kuwa bana b'Isiraeli bali ni mioyo midinyu muzi bwangu mukanani mukibara chobumenyo chakwaragwa na Nyasaye nubumenyo bwemiga. Yani Musa na Harun walikuwa na shida na mateso kwa ajili ya Waisraeli, kwa ajili ya mioyo zao migumu, kwa ajili ya mioyo zao zilizo migumu. Walikuwa na mioyo mizito, lakini walipokubali, Musa waling'ang'ana wakakubali.